Hii pesa ni ya rais, rais yako na biashara, sio pesa ya wizi. Kama wewe hujui Mungu, chue hujui Mungu. Wewe ni mwakili wa Gachagua. Gachagua ndiye anapiga ndugu yake. Wakati Uhuru alitoa pesa nyoko nyoko, wakati Uhuru alitoa pesa kwa Ukorino Church 100 million, mlilalamika ama sababu huyu ni Mkale, ni Arabu Ruto? Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy, msema ukweli kama kawaida. Mimi Cosmo Choy, kusema ukweli, tuongee ukweli. Mnataka kupimia kutishia rais maisha, ali sababu mlikuwa na mkutano wa maChen Z third time ikafaulu, sababu security haikucoordinate mzuri, mliruhusiwa. Haikuangi hivyo, haikuangi hivyo tena. Saa hii hata huyu papa watu yake wako kwa serikali, Wajaluo na Waluhya wako kwa serikali, wale maGen Z wote wanasapoti president. Saa hii ni ngumu, ni ngumu, enda pole pole. Ile mtu anapiga bishop mwenye ameenda Kisii, Bobasi Kisii, akashika mamangu Bilisikira, ni huyu Bishop Mwai, shemeji yangu, mwenye bibi yangu kila wiki anatoa sadaka tithes kwa kanisa, kujenga hii kanisa. Gachagua alikuwa anataka hii shamba, hii shamba ya uchumi yenye tulinunua 450 million, 450 million Kenya shillings, tujenge kanisa. Huyu Gachagua kupitia kwa lawyer yake kamuntu kafupi, ati kanaandika barua, kanaandikia Bishop Mwai barua ati arudisha pesa ya mamako, kumbafu. Hii pesa ni ya mamako, hii pesa ni ya rais. Rais yako na biashara, sio pesa ya wizi. Kama wewe hujui Mungu, chue hujui Mungu. Wewe ni mwakili wa Gachagua. Gachagua ndiye anapiga ndugu yake. Wakati Uhuru alitoa pesa nyoko nyoko, wakati Uhuru alitoa pesa kwa Ukorino Church 100 million, mlilalamika ama sababu huyu ni Mkale, ni Arabu Ruto? Mnaleta unyokonyoko hapa. Hii fitina mingi yote naleta na haka kamuntu kanaitwa Gachagua kwa Mashias. A tribalist. A tribalist. Enda pole pole, kanyaga pole pole. Tuonane Sunday. Tuonane na nyinyi. Ndio mjue hata sisi Jesus Winners iko na washiriki 50,000. Tuko na maGen Z, hata sisi tuko na maGen Z, watoto wamesoma. Sio kubweka bweka hapa unyokonyoko bila kufikiria. Professional wanafanya professional jobs. Sio ukumbavu hapa ati muende kuandamana kwa kanisa. Ati mumeumwa, rais ametoa pesa kwa kanisa. Wakati Uhuru alitoa 100 million, mbona mko kuandamana? Ama mko na madharau? Mumezoea rais vibaya. Not this time, haitakuwa rahisi. Hata kanisani hamwezi kanyaga huko. Sababu tuko na maGen Z, tuko na vijana wengi. 20,000 already kwa kanisa wale vijana. Kwa kanisa yetu. Hamwezi kuja namna hii ati mkuje kutishia watu maisha ukumbavu. Hiyo pesa haturudishi, tunahitaji pesa mingi. Hata nyinyi mtoeni pesa. Tujenge kanisa. We need 1.2 billion kujenga kanisa ya Mungu. Kanisa ya Mungu. Mnaleta siasa hapa ya unyokonyoko. Na kama mtu aka Gachagua ndio kitu kibaya. Lakini one day, one day you will pay the price, Gachagua. Heshimu. Heshimu watu wengine, usifanye wewe ndio mafia kwa Wakikuyu. Ati sababu wametoka, sababu Kennedy Njindo Matiba wakati yake watu walisimama. Saa hii watu wanakuja kujinyenyekea sababu Wakikuyu wengi wanafikiria sasa sababu ya Gachagua ukiungana na yeye utachagua. Sio ati wanakupenda. Wanafikiria uko na wevu, sasa wakisimama na wewe utaenda kuchaguliwa. Hiyo ndio hivyo. Wewe ndio unasumbua Bishop Mwai, hakuna mtu mwingine. Ulikuwa unataka hii shamba, tunajua story yako. Ha? Ati umetuma kalawyer kaandike barua. Andikia mamako barua, kumbavu. Tuko nyuma ya rais. Na rais anakalia kiti. Nyinyi mnatafuta kiti, sisi tunakalia na hatupeani kiti rahisi hivyo kwa umbwa. Hatupeani kiti kwa maumbwa hivyo. Lazima desturi, lazima rais amalize miaka yake 10. Hivyo ndio Kenya inakuwa. Hiyo ndio desturi yetu. Hakuna. No way. Na nashukuru saa zingine Papa. Papa anaona hatuwezi achia umbwa. Umbwa dogs, tuachie maumbwa. Ati serikali. Ai! Not this time. Jaribu. Jaribu, jaribu. Niko nyuma ya Bishop Mwai.
Tuko na wewe mpaka mwisho, na tunahitaji pesa mingi, tunahitaji mchango kubwa tujenge. Hii pesa haikukuwa ati sakawati ati gift, ati the president gave Bishop Mwai a gift. That's not a gift. Ni pesa inaenda kwa mchengo ya kanisa. Mnatumia akili. Nimeona gazeti ya Diani TV Nation every 3 minutes wana post every 3. Kwani hii ni kitu gani hii? Tuko na journalists, watoto wamesoma Amerika, wanaelewa ni nini. Wamefanya hata White House. Wao unakuja hapa kulalamika, kufanya unyokonyoko, kutuambia ati wewe ni kitu gani uko nayo? Ati wewe ni Gen Z. Niko na ma Gen Z. Watu ambao wanafikiria, sio watu wa kupayuka hapa ati nyokonyoko. Hata huna kazi ya maana, kumbavu. Haya kazi mo Kipchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.